Habari mpenzi mtazamaji wa Haki TV, siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Hii ni siku ambayo dunia nzima huazimisha kupinga matumizi ya tumbaku. Na Haki TV siku ya leo tumemtembelea, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kudhibiti Tumbaku nchini Tanzania, Lutgard Kokulinda Kagaruki, ambaye ataenda kutuangazia juu ya madhara ya matumizi ya tumbaku, lakini pia kwa ujumla hali ya matumizi ya tumbaku hapa nchini Tanzania. Karibu uungane nasi. Mama, habari?
Salama kabisa.
Leo tumefurahi sana kufika nyumbani kwako.
Asanteni sana, karibu sana.
Asante. Kwa mara ya kwanza tumefanya mahojiano na wewe pale ofisini kwetu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini leo kwa kuwa ni siku yenyewe muhimu tumeamua tufike hapa nyumbani. Tunaongelea hii leo siku ya kupinga tumbaku hapa duniani kote. Na kauli mbiu za mwaka huu zipo kwa namna tofauti. Kuna kauli mbiu ambayo imetolewa na WHO ambayo yenyewe inasema tunahitaji chakula si tumbaku. Lakini pia kwa upande wa Afrika kuna kauli mbiu ambayo inasema lisha Afrika sio makampuni ya tumbaku. Tukianza kwa udadavuzi tu hapo, hizi kauli mbiu zina maana gani katika umulikaji wa hii siku?
Asante sana. Tumbaku nimeshasema mara nyingi na madhara makubwa sana. Tumekuwa tunajikita sana kwenye afya kwamba ndio kisababishi namba moja cha magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo moyo, saratani, kisukari, magonjwa sugu ya mfumo wa hewa na mengine mengi, vidonda vya tumbo, magonjwa ya figo, selimundu, yote hayo. Lakini hasa upande mwingine sasa, tumbaku kama zao lina madhara makubwa zaidi kwenye mazingira na kwenye usalama wa chakula, food security. Kwanza, shuruba ya tumbaku ni Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba. Hakuna kupumzika. Mkulima atalima, atatayarisha ardhi. Hiyo inaanzaga mwezi wa 9 kuendelea. Ikifika kwenye Januari atapanda mpaka apalilie, mpaka avune, mpaka aanike, mpaka achome kwenye mabani, mpaka afungashe kwenye mabeli, mpaka kufika kwenye mauzo ni siku zimeisha, anaanza kulima. Kwa hiyo wakulima wa tumbaku siku zote wana njaa. Inahitaji kuni nyingi sana sana za kuikausha. Hiyo sasa ndio inasababishaga ukataji mkubwa sana wa miti, na ukishakata miti mvua zinapotea, vyanzo vya maji vinakauka, unakuwa na majangwa sasa. Ukitaka kuiona ninayosema hayo, tembelea Tabora, ni jangwa kabisa. Vyanzo vya maji vyote vimekauka. Wenyewe wanakuambia hapo zamani huu mto Malagarasi na msitu Tabora ilikuwa kijani. Siku ya kutotumia tumbaku duniani, Umoja wa Mataifa baada ya kugundua kwamba tumbaku ni janga la kimataifa na nchi moja moja peke yake haiwezi, ndio kwanza wakaja na mkataba wa kimataifa wa kudhibiti tumbaku, WHO Framework Convention on Tobacco Control. Alafu sasa ndio wakaja na hii siku ya tarehe 31 Mei kwamba dunia nzima kwa siku hiyo itafakari. Na huwa tunawaomba sana hata wale wavutaji ambao ni wategemezi sana, angalau siku hiyo wapause kidogo, wafanye iwezekanavyo kidogo kwa siku hiyo, afya kidogo wapumue. Kwa hiyo ndio maana halisi ya siku hii ya World No Tobacco Day, siku ya kutotumia tumbaku. Na kauli mbiu sasa ya sasa ni imekuja wakati mwafaka kabisa, kwa sababu Afrika sehemu nyingi ambako kunalimwa tumbaku kumeharibika, na wakulima wa tumbaku nenda, yani vigezo, characteristics sijui kwa Kiswahili inaitwaje, sifa za wakulima wa tumbaku. Kwanza umaskini uliokithiri, njaa, alafu magonjwa. Mchakato mzima wa kilimo cha tumbaku kuanzia kwenye kulima nini nini nini, Shirika la Afya Ulimwenguni mwaka jana walitoa takwimu kwamba ni sawa na mkulima kuvuta sigara 50 kwa siku. Kenya wenzetu ni kama wametoka huko, wana mkakati mkubwa wa kitaifa, Shirika la Afya Ulimwenguni, Shirika la Chakula Ulimwenguni, Programu ya Chakula Duniani, World Food Program, na Wizara ya Kilimo ya Mazao Mbadala. Sasa wako wakulima ambao wametoka huko na serikali imewapa mazao. Kuna wamepelekea maharage ambao yana kiwango kikubwa sana cha protini. Sasa wametoa ushuhuda, wanakuonyesha kabisa x-ray za vifua ambavyo vifua vilikuwa vimeharibika. Wanasema tulikuwa tunaumwa, sasa hivi tuna afya, tunapumua. Na
Badala wao sasa utakuwa nini kama wakiacha kulima hii tumbaku, ungependekeza hapo?
Alafu ujue hiyo ni lugha ya makampuni. Tulifanya utafiti Tabora mwaka 2009. 75% ya wakulima walisema walitaka kuacha tumbaku jana na sio leo, na walitambua mazao ambayo walikuwa tayari kuyalima. Na hao 25 waliobaki wakasema kama tutahakikiwa masoko na sisi tutaacha. And mark you, inapoota tumbaku, tumbaku inapenda rutuba. Kwa hiyo mazao mengine yote yanaweza kuota. Kwa hiyo Tabora walisema wangelima karanga, wangeweza kulima maharage, wangeweza kulima mahindi, wangeweza kulima korosho, wangeweza kulima alizeti. Na alizeti na ufuta sasa hivi ni hot cake. Ni keki ya moto, tunasema kwa Kiswahili. Kwa sababu baada ya vita ya Ukraine kuna uhaba mkubwa sana Uingereza, Ujerumani, nchi za Ulaya nyingi tu mafuta ya alizeti. Mwaka 2010, 2011 tulipata takwimu za idara ya misitu Tabora kwamba Tabora ilipoteza misitu ya dola milioni 10. Unataka kuniambia tumbaku iliingiza dola milioni 10 Tabora mwaka 2010, 11?
Yaani misitu ni kwamba walifyeka kwa ajili ya kulima tumbaku?
Kwa ajili ya kukausha tumbaku.
Kwa ajili ya kukausha.
Yes. Zile kuni zinazohitajika.
Okay.
Yaani inahitaji kuni nyingi sana kukausha hiyo tumbaku. Ukiona yale mabani mara nyingi huwa yana piles kubwa sana, mizigo mikubwa ya kuni. Na hili naliwekea mkazo kwa sababu rais wetu yuko mstari wa mbele kimazingira. Amekuwa anaongelea nishati mbadala, na hata leo waziri mkuu nimemsikia anaongea pale Kiss FM kwa kuhusu kutunza mazingira na nishati mbadala. Hicho kitu kwa walima tumbaku hakiwezekani. Na sijui kama viongozi wanalijua hilo. Naamini wanajua. Mama wa Tabora ni lazima atajitwika mzigo wa kuni kwa sababu ya kukausha tumbaku. Sasa makampuni huwa ni wajanja, wanakuja na mikakati mikubwa ya kupanda miti. Wanaoita waandishi, leo wamepanda miti 1000. Tumbaku unakata mti wenye umri wa miaka 5, 10, na kila mwaka unavuna tumbaku. Huo mti utaota lini mpaka upate mti mwingine? Na ukipanda kama Tabora, jangwa, hakuna maji, unamwagilia nini hiyo? Wamama na mabinti wanatembea usiku kucha kutafuta maji, sio ya kutumia nyumbani, ya kumwagia vitalu vya tumbaku kama haviko karibu na mwanzo wa maji.
Watumiaji wote kwa ujumla, tumbaku ina madhara gani? Lakini pia kwa upande wa kiafya, lakini pia turejee sasa hapa, kumekuwa na bidhaa nyingi ambazo zinaingia za mfumo wa vyakula lakini na za mfumo wa tofauti. Ni bidhaa gani au ni vyakula gani ambavyo kwa namna moja au nyingine kwa karne ya sasa vina tumbaku ndani yake? Kwa sababu mtazamaji anaweza akawa anaelewa tumbaku ni sigara tu ile inayovutwa. Hebu hapa tuangazie kwa upande huu mama.
Madhara ya tumbaku ni makubwa sana. Kwanza kiafya, kwa magonjwa, tumbaku kwa mwaka huwa watu milioni 8 kidunia. Na kati ya hao milioni moja pointi sasa hivi mbili ni wale wasiovuta lakini wanavutishwa. Baba anavuta, kaka, mjomba, ndani ya nyumba. Unaweza ukakuta mama ghafla na kansa ya ziwa, kansa ya koo na havuti. Na kama mwili wake ni mlegevu, Anaweza akaugua akatangulia mbele ya haki kabla ya mvutaji, na imetokea sana. Kwa hiyo tumbaku kama nilivyosema mwanzoni inasababisha saratani, magonjwa ya moyo, ikiwemo mapresha na nini, kisukari, magonjwa sugu ya mfumo wa hewa, lakini pia mtoto wa jicho, vidonda vya tumbo, nywele kunyonyoka. Natamani ningekuwa na kakaratasi kangu kako huko ndani kuonyesha mwili wa mtumia tumbaku unavyoharibika. Kwa hiyo tumbaku ina madhara makubwa kwa afya, lakini si hilo tu. Haya ni magonjwa kroniki ya muda mrefu na matibabu yake ni makubwa sana. Mwaka 2009 tulifanya utafiti pale Ocean Road. Saratani zilizohusishwa moja kwa moja na matumizi ya tumbaku zilikuwa ni 32%, na kwa mwaka huo mmoja tu ziligharimu taifa dola milioni 40,
Dola milioni
milioni 40, kwa sababu matibabu ya saratani ni bila malipo kwa msemo wa serikali. Sasa kwa mwaka huo tumbaku ilikuwa imeingiza milioni 50 tu kwenye pato la taifa. Kiongozi anayeshabikia tumbaku ni mawili, au hajui madhara na sisi tuko tayari kumwelimisha, au ana maslahi binafsi, na hilo lipo. Na bahati mbaya sana, Tanzania kwa sasa ina mwingiliano mkubwa sana wa makampuni kwa sera za kudhibiti tumbaku. Tumefanya utafiti kwa miaka 3 sasa wa kidunia na Kiafrika. Mwaka jana zilikuwa nchi 14 za Afrika. Tanzania ilikuwa ya 13. Unavyopata alama za juu ndio makampuni yanavyokuingilia kwa zaidi. Ya mwisho ilikuwa Zambia. Zambia sasa hivi baada ya Rais Hichilema mambo yote yamegeuka. Wana mkakati mkubwa sana kama wa Kenya walivyofanya. Hayo hayo WHO, WFP, FAO wako kule. Wamewahamasisha wakulima wa tumbaku kulima mahindi, maharage na wametafuta, yani serikali itawapa bei nzuri sana. Kwa hiyo wakulima wote wataondoka. Na karibu tutatoa hiyo ripoti ya survey Tobacco Industry Interference Index ya mwaka huu. Sisi tumeongeza alama 5 za mwaka jana. Kwa hiyo sisi tutakuwa wa mwisho. Na kwa kidunia siku zote tumekuwa kwenye alama nyekundu, red line. Kwa kidunia tutapanda sana pia, ambayo ni aibu, yani hatueleweki, ni aibu kwa nchi. Mimi nafikiri tulikuwa bora miaka 20 iliyopita. Miaka 10 20 tulikuwa bora kuliko tulivyo sasa. Kwa sababu bidhaa zilizopo sasa hivi, tumbaku kwanza inaanzia shambani kama gozo, kuna sigara za aina tofauti, kuna yale masigazi makubwa kama umewaona wasanii, lisigari kubwa namna hii la brown wanalivuta, wanaona ndio fashion. Likubwa liko hivi kama hii peni, lakini huku imechongoka, lirefu hivi. Zamani kule Ulaya ilikuwa ni sifa, walikuwa wanavuta matajiri. Unaona, ndio yamekuja hapa. Kuna shisha. Jamani, shisha
Shisha ni tumbaku kwa hiyo mama.
Ni tumbaku pure. Vijana wamerubuniwa kwamba sio shisha, I mean sio tumbaku, kwa sababu imewekewa viungo. Strawberry, chocolate, vanilla. Kwa hiyo kijana akiwa anavuta, na watu wazima wanavuta sasa hivi, anasikia ile harufu nzuri. Kwa hiyo wakienda kununua, wanamuuliza unataka flavor gani? Hii sio tumbaku. Mimi nimejaribu kuwasemesha sana vijana, mama haiwezekani, sio tumbaku. Nawaambia hii ni tumbaku. Na WHO imeshasema mara nyingi wanapenda kukaa mzunguko, kama umeona wanavyovuta, wanapasiana ule mtungi. Mzunguko wa kukaa saa hii moja ni sawa na kuvuta sigara kati ya 100 na 200.
Hapo kwa mvutaji wa shisha mmoja katika ule mzunguko au kwa wale wote sawa sawa watakuwa
mmoja.
Umeshaona huo moshi wa shisha akiutoa?
Ya, nimeona.
Hivyo hivyo anavuta kwa nguvu kuingiza. Ndio maana inakuwa na impact kubwa sana huko ndani. Unavuta kwa nguvu kuingiza, unautoa kama ulivyo, na sasa hivi hamna tena cha usivute hadharani. Kwa hiyo wote waliokuzunguka wanavuta. Sasa niweke msisitizo kwenye shisha. Nimeshaongelea bidhaa mbalimbali za kielektroniki. Na pia tumbaku ni ile bidhaa inaharibu sana mazingira. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa wa Umoja wa Mataifa, kile vile vichungi vile wanataka wavipige marufuku, kwa sababu makampuni yaliviweka kwamba yanadanganya watu kwamba ina filter, inachuja ile mabaya ya tumbaku. Si kweli. Na kile kichungi ukikitupa hakiozi. Kwa hiyo vinaishia kwenye vyanzo vya maji. Kule kwa wenzetu wanavikusanya vingi, imeonyesha vinaua samaki. Haya ma electronic cigarettes yana battery, ikidondoka chini ni sumu, yale makemikali. Lakini sasa mimi shisha hasa ni waase vijana. Narudia kusema shisha ni tumbaku. Saa moja ya shisha ni sigara 200, kati ya 100 200. Kibaya zaidi, shisha ya sasa hivi inawekwa madawa ya kulevya. Kwa hiyo na wenyewe wameshasema shisha ya sasa hivi bwana, ukivuta unalala. Kwa hiyo hapa una madhara ya tumbaku, una madhara ya cocaine au madawa mengine yoyote ndani ya shisha hiyo.
Kwa kwenye shisha kuna tumbaku, kuna madawa ya kulevya na kuna hizo flavor zingine
ambazo sasa na kemikali nyingine ambayo sasa ubaya wake siwe, na sigara haina uzuri. Lakini shisha jamani ni mbaya, watu wasidanganyike, vijana wajue shisha ni mbaya. Na wale wote una rafiki yako anavuta, ukikaa naye lile moshi likubwa, na wewe kama anavuta 100, wewe umevuta 50. Kwa hiyo habari ndio hiyo, shisha ni mbaya, sigara ni mbaya kwa ujumla, tumbaku ni mbaya, inaua. Na sisi kilio chetu kwa serikali tumekuwa tunasema siku zote, tukiwa na sheria haya yote yanaisha. Kwa sababu ndani ya mkataba wa kimataifa wa kudhibiti tumbaku wa Shirika la Afya Ulimwenguni, ambapo ina kanuni zaidi ya 30, lakini kuna 8 za msingi. Ni kanuni ambazo zikitimizwa inavyopaswa. Kwa mfano kanuni namba 8 inasema hewa isiyo na moshi wa tumbaku kwa 100%. Siku kama ya leo 2017 tulikuwa na maadhimisho, tulitembea kutoka Mlimani City mpaka Chuo Kikuu. Waziri wa Afya wakati huo Mheshimiwa Ummy alituma mwakilishi. Mwambie Mama Lutgard ikifika Septemba bunge la mwaka huu sheria mswada utaenda bungeni. Mpaka kesho tunasubiri, hatujui nini kilijiri. Tunaiomba serikali, ule mswada uko ndani ya misingi ya mkataba wa kimataifa. Ukitoka matatizo yote haya yataisha. Tunaomba viongozi wautoe, waache kurubuniwa na pesa za matumbaku kwa sababu hakuna faida. Waokoe kizazi cha sasa na kijacho, kwa sababu kizazi hiki cha sasa na haya mashisha miaka 5 10 inayokuja, Muhimbili na Ocean Road hapatatosha. Tutapata wapi nguvu kazi? Tutapata wapi mawaziri, makatibu wakuu na marais wetu? Ni kizazi ambacho kitakwisha. Na waziri ameshasema magonjwa yasiyoambukiza yanamaliza mfuko wa bima ya afya. Na sasa hivi kuna mchakato wa bima ya afya kwa wote. Kama hili swala halitatiliwa maanani, mfuko utakolapse. Collapse ni nini kwa Kiswahili? Utavunjika ndani ya muda mfupi, kwa sababu haya magonjwa ni ya ghali na ni ya muda mrefu.
Kwa ipi hasa ambayo imekuwa imeathirika na kilimo cha tumbaku, lakini pia na wale wakulima wameathirika kama ulivyoeleza hapo awali?
Nambari 1 Tabora. Tabora yani, afu ukitaka umaskini nenda Tabora. Mimi hujua nashangaaga wale watu wanasema tumbaku pesa pesa. Tabora ni maskini. Lakini tuliendaga Iringa, mikoa mingi unajua ilikuwa imeacha. Kwa mfano nimekwambia Namtumbo.
Bahati mbaya ilivyofika 2015 mazao yakaisha. Sasa hivi kuna uhamasishaji mkubwa sana warudi kwenye tumbaku. Na kitu Tabora, Iringa, Chunya, Mara wameingia sasa, Kigoma, na mkakati unaendelea, maana wanataka kuongeza mara mbili kiwango cha uzalishaji.
Koni Tabora, Iringa, Nadhani kwa upande wa nchi ya Tanzania tunaweza, au Afrika kwa ujumla, tunaweza kutokomeza kabisa matumizi ya tumbaku na kilimo cha tumbaku. Na kama inawezekana, unadhani ni nini sasa kinakwamisha mpaka hii leo bado hatujaweza kufanikiwa katika hilo?
2018 tulikuwa na mkutano wa kidunia wa tumbaku au afya unaitwa Tobacco or Health kule Cape Town. Zaidi ya nchi 100 walihudhuria na watu zaidi ya 1,000 walitoa tamko 2030 tunataka dunia isiyo na tumbaku, a smoke free world by 2030, 2030. Hawakuwa wanatania, na tunaona wenzetu Kenya, Uganda inawezekana sana, na wenzetu huko nje wanazidi kupunguza sana. Kwa hiyo kama serikali ina nia, kama serikali ina utashi wa kisiasa, nimetoa mfano wa Zambia. Zambia ilikuwa na mwingiliano mkubwa sana, unahitaji kiongozi mmoja wa juu. Huyu rais mpya amekuja na gia ya kwake. Zambia tumbaku itapotea sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana sana kutokomeza tumbaku, tunaweza.
Unadhani kimekwamisha mpaka hii leo Tanzania bado tunaendelea kupambana na tumbaku bila mafanikio?
Makampuni ya tumbaku yanaingilia kwa nguvu, na sisi tunaomba viongozi waweke mbele afya kabla ya pesa. Steve Jobs alisema wakati amelala kitandani, hakuna pesa inaweza ukalala kwa niaba yako, hakuna pesa itakuondolea ugonjwa. Na mimi nimesema hakuna pesa itarudisha mazingira yetu. Tabora unahitaji sijui trilioni ngapi kurudisha ule uoto, kurudisha ile mito iliyokauka. Naomba viongozi walione hilo, wawe na uchungu na nchi yetu. Tunahitaji mswada uende bungeni, uko tayari, unaendana na matakwa ya mkataba, ni kupeleka bungeni, na nitawaomba waheshimiwa wabunge kule ndani ya mjengo waunge mkono. Hapa tunaongelea watoto wetu, wajukuu zetu na vitukuu zetu na vizazi vijavyo. Wasituhukumu, wasipige makaburi yetu fimbo, kwa sababu hili linawezekana. Nchi wenzetu wote wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki ni Tanzania peke yake haina sheria inayoendana na mkataba. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata Zanzibar wanayo. Sisi tuna nini? Kulikoni? Tunaomba viongozi watusikie kilio chetu ambacho na wao kinawahusu, maana sote tuko kwenye chungu kimoja. Kwa hiyo tunaomba hilo mswada uende bungeni upite, sheria itengenezwe faster, vijana waokolewe.
Mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Siku ya leo nilikuwa na mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kudhibiti Tumbaku nchini Tanzania, Lutgard Kokulinda Kagaruki, na tumeweza kuongelea madhara ya tumbaku, ikiwa leo tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 ni siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani kote. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera yupo John C. Mwanza. Kwa heri.